Mafanikio mengi mliyopata katika wilaya ya Misungwi, lakini naamini wewe ndio mkuu wa wilaya ya Misungwi, ndio kiongozi wa shughuli za serikali. Mafanikio haya yanaongozwa na wewe, Chama cha Mapinduzi na halmashauri kupitia mkurugenzi na timu yake na waheshimiwa madiwani wote na wananchi wote wa wilaya ya Misungwi. Hongera sana. Napita kuwakumbusha baadhi ya mambo, ikiwemo moja ya majukumu yetu sisi kuhakikisha mkoa unakuwa katika mikono salama, mkoa unakuwa salama, kupunguza uhalifu, kudhibiti uhalifu. Hivyo hivyo na wilaya ya Misungwi, mkuu wa wilaya na kamati yako ya ulinzi na usalama, hiyo lazima iwe ajenda yetu ya kudumu kuhakikisha kwamba wilaya ya Misungwi inaendelea kuwa salama. Nimepokea taarifa za uhalifu kama jana wenzenu niliwaambia wizi kwenye miradi, lakini Misungwi mnaendelea vizuri, hongereni sana. Ndio hilo ambalo nimekuja kuwaonyesha kwa mfano, ambalo nataka kuwasisitizia ni nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi. Siwezi mimi nikawaambia nidhamu ya kazi alafu na mimi mwenyewe sina nidhamu ya kazi. Nidhamu ya kazi ni kuwahi kazini, kufanya kazi kwa bidii, kuwahudumia wananchi, kusikiliza kero zao, kutoa huduma iliyo bora kwa wananchi wetu. Wananchi wanakuja katika maofisi yetu, mwapokee vizuri, mwahudumie, muwe na lugha nzuri, mtatue kero zao, muwasikilize. Hata kama ni watumishi wa chini wametoka huko vijijini wanakuja kufuatilia mambo yao, wapokeeni. Kama ni barua aliandika, mjibu barua yako ya tarehe hii ilipokelewa, inafanyiwa kazi. Sifa ya kiongozi ni kutoa matumaini kwa watu unaoongoza. Kwa hiyo watumishi wa halmashauri hii, maana yake ni kuanzia mlioko katika management, mlioko katika idara mbalimbali, mlioko kwenye kata, mlioko kwenye vijiji, tutimize wajibu huo. Lakini kabla sijaja, lazima gari lipite kuambia watu kwamba tarehe fulani mkuu wa mkoa atasikiliza kero za wananchi kuanzia saa hii, labda saa 3 asubuhi kutwa nzima nitakaa kusikiliza kero za hapo sasa. Na hicho ndio kipimo changu, hiki nilichokuja kuwapa salamu mnakitimiza. Kwa hiyo mtu akija, mimi nimedhulumiwa kiwanja changu, afisa ardhi yuko wapi? Fulani nilikuja ofisini ana majibu mabaya, yuko wapi? Muonyeshe hapa. Kwa hiyo niwaombe fanye kazi sasa, na mimi majibu nitakuwa sina zaidi, kila anayehusika atakuwepo siku hiyo. Maji jibu, umeme jibu, ardhi jibu. Kwa hiyo kwa sasa nawaachia kakipindi haka mwanze kumaliza vimeomeo kidogo mlivyoviacha. Kwa hiyo nitoe wito kwa waheshimiwa madiwani, msimamie, ongezeni umakini na usimamizi wa miradi, kusiwe na visingizio. Muijue miradi kwenye kata yenu, iwe miradi mshirikishe wananchi vizuri. Kwa hiyo itembeleeni kamati zenu zitimize wajibu wake. Wote kwa pamoja tuikague miradi hiyo, kuisemea, na kama kuna changamoto sasa mshauri serikali namna ya kuondoa hizo changamoto.
Lakini lingine mmeeleza halmashauri na wilaya ya Misungwi kwa miradi mikubwa ya kimikakati mlio nayo. Mimi nataka niseme wilaya ya Misungwi katika mkoa wa Mwanza sasa ni wilaya ambayo imekaa kimkakati zaidi, kiuchumi, kibiashara na kiuwekezaji. Nyie mmebahatika, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa miradi mikubwa ya kimikakati. Mmesema wenyewe SGR, reli ya kisasa. Nyie kote kutapita reli, lakini nyinyi mmesema Misungwi mtakuwa na kituo cha mizigo, sio? Maana yake ni kubwa. Misungwi inaenda kuwa kituo cha SGR cha mizigo, maana yake ni biashara. Ni biashara. Kwa kote treni inapita ya kisasa, lakini na kituo cha mizigo ni hapa Misungwi. Kwa hiyo Misungwi iongelee sana. Kwa hiyo Misungwi inaenda kubadilika kwa kiasi kikubwa sana mno. Lakini hiyo haitoshi. Misungwi inaendelea kuwa eneo la mkakati pia, zinatengwa ekari 500 sijui kwa ajili ya uwekezaji, kwa ajili pia ya bandari kavu. Mnaiona Misungwi jamani? Mambo yote haya mazuri yanakuja Misungwi. Kwa hiyo Misungwi ya miaka ijayo michache sana yajayo yanafurahisha katika wilaya hii ya Misungwi.